Asubuhi ya leo. Wastahili mfalme wa ajabu, wastahili Mungu usiyeshindwa. Libarikiwe jina lako Bwana, libarikiwe jina la Yesu, liinuliwe jina la Yesu, libarikiwe, oh, jina la Yesu, liinuliwe jina la Yesu, oh, libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu, Baba liinuliwe jina la Yesu, libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu, liinuliwe jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara, ni ngome imara. Wenye haki wanalikimbilia, wanakuwa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, ni ngome imara. Wenye haki wanalikimbilia, wanakuwa salama. Lipewe sifa, lipewe sifa, jina la Yesu. Liinuliwe jina la Yesu. Lipewe sifa, jina la Yesu. Liinuliwe jina la Yesu. Oh, lipewe sifa, lipewe sifa, jina la Yesu. Liinuliwe jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza kwa kuwa ni mwema, wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Bwana. Asubuhi ya leo litukuzwe jina lako Baba, liinuliwe jina lako Bwana, lihimidiwe jina lako Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kuhimidiwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana. Wastahili sifa za mioyo yetu Bwana, unastahili Bwana. Asubuhi ya leo tunapoanza wiki hii Jehova, tunatangaza unastahili, tunatangaza unastahili, tunatangaza unastahili, unastahili wewe mwema. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sema amina. Amen. Basi nichukue nafasi kukukaribisha tena Jumatatu nyingine tena ya baraka, tunapoanza wiki nyingine tena katika jina la Yesu. Popote unatazama ukiwa, nasema karibu katika jina la Yesu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe. Nikukaribishe wiki nyingine tena tunapoenda kuomba pamoja na wewe na pia tunapoenda kushiriki neno la Mungu katika jina la Yesu. Kila mara ni baraka kukuwa pamoja na wewe. Share video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa sana na Mungu akaweze kukutenda mema. Bado tunaendelea na maombi kuhusiana na maisha yetu ya kipesa. Sasa tuko sehemu ya vita ya kipesa, kwa sababu tunapaswa kuelewa ya kwamba zipo roho ambazo zinapigana na wewe usifanye vizuri kipesa. Si kwa kutokufanya bidii peke yake ndio kunasababisha unakosa pesa. Sio kwa kukuwa mvivu peke yake itasababisha ukose pesa.
Hata si kwa kufanya kazi vibaya ndio itakaosababisha tu ukose pesa. Tunapaswa kuelewa pia, kando na mambo hayo mengine, pia kuna mashambulizi, kuna roho ya wivu. Watu wakiingiwa na wivu, basi watapambana na wewe, na watu wakiingiwa na wivu wanaweza pambana na wewe kiroho ama kimwili, yote mbili, na itafanya kazi. Watu wanaweza shikwa na wivu na wakafitinika juu yako na ukafutwa kazi, na si hapo wamekupiga kipesa. Watu wanaweza wakashikwa na wivu wakaenda kwa nguvu za giza, wakaenda kwa uchawi, kwa uganga ama kule kwingine, na wakakuharibia kazi. Tumeona tuko na watu wenda wazimu, unajua wengi ni kuharibiwa. Na siku moja ukiweza pata historia ya mwenda wazimu, utakuja kugundua ya kwamba ni nguvu ya wivu, ni wivu tu, watu walimuonea. Ameanza kufanya vizuri, anainuka, wakaamua kumharibu. Wengi wao watu wamewekwa kwa uenda wazimu ni watu ambao walikuwa wanapeleka maisha yao vizuri na kuinuka, lakini waliokuwa karibu wakahisi vibaya juu yao, wakapatwa na wivu na wakawaamua kuwaangusha. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo sehemu, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuombea kazi zetu, tunahitaji kuombea biashara zetu, tunahitaji kabisa kuombea maisha yetu ya kipesa ili tukaweze kushinda nguvu ya wivu. Kama kuna mnyama mbaya sana dunia hii na mpaka kanisani yuko yuwasumbua, ni mnyama anaitwa wivu. Huyu mnyama ni mbaya sana. Nasema huyu mnyama ni mbaya, anasumbua nje na anasumbua pia kanisani. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunapaswa kufanya mikakati yote ya kuweza kushinda huyu mnyama, maana huyu mnyama hayuko mbali, yuko tu katikati ya watu walio karibu na wewe, yuko karibu kabisa na wewe. Hawa ndio watu wanaweza kukuwa na hii roho na kuweza kuangamiza, kuweza kuua, kuweza kufanyia watu mabaya. Tumeona mtu anafanya vizuri kibiashara, anafanya vizuri kikazi, anaendelea, ananunua mavitu, watu wanamuset, wanamwekea mtego, wanamfanyia kibaya, mtu anaenda anafungwa, wanachukua mali yake, na kumbe ni wivu na kuhisi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba anafungwa, wanauza mali yake, wanauza vitu zake, wanamwangusha chini. Ukifungwa jela, si maisha yako imeporomoka. Ni vizuri kuomba, ni vizuri kuomba. Mimi najua unafanya bidii, mimi najua unafanya kazi vizuri, na mambo haya mengine yote unayafanya vizuri, lakini pia usisahau kuombea kazi yako, usisahau kuombea maisha yako ya kipesa, usisahau kuombea maisha yako ya kipesa ili uweze kuendelea vizuri siku zote katika maisha yako na inaenda kukua ya baraka sana. Kwa hivyo tunaendelea kupambana na maroho na watu. Nilikwambia uko na maadui mara mbili, kwa sababu wewe uko na roho na wewe uko na mwili, uko na adui wa kiroho na uko na adui wa kimwili. Yesu akamwambia Shetani, mwanadamu hataishi kwa mikate tu, mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila pia ni kwa neno la Mungu. Kwa hivyo mwanadamu anahitaji kuishi kwa mkate na pia anahitaji kuishi kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ako na miili miwili, ako na mwili ambao unahitaji mkate na ako na mwili ambao unahitaji neno. Bwana Yesu asifiwe. Ako na mwili ambao unahitaji mkate na ako na mwili ambao unahitaji neno. Hiyo inamaanisha ya kwamba ako na mwili wa kihalisi ambao unahitaji chakula za kihalisi na ako na mwili wa kiroho ambao unahitaji chakula cha kiroho. Basi kama mwanadamu ako na mwili ya kihalisi, pia yuko na adui wa kihalisi na pia yuko na adui wa kiroho. Adui wa kiroho ni yule anayetumia nguvu zaidi ya kibinadamu kukupiga. Adui wa kihalisi ni mtu anayetumia akili, anayotumia ubinadamu kukupiga. Hawa ni watu wanaotumia fitina kukuwekelea vitu, kukusetia vitu, mbali hawatumii nguvu zozote za kiroho kukupiga. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba katika mambo ya kipesa uko na vita mara mbili. Kuna watu ambao tu ni ubinadamu peke yake wanapigana na wewe, maana hawakutakii mazuri, na kuna wale wanaenda zaidi, Kufanya mambo ya kiroho ili waweze kukupiga nayo, ili sababu usiendelee vizuri. Mpendwa, ni vizuri kujifunza kuombea kuendelea kwako. Mimi nilikuja gundua ni watu wengi sana walio karibu na wewe hawataki uendelee vizuri. Naweza kuwa mmeanza na watu kufanya jambo fulani, nafika mahali wanahisi vibaya, wanakupangia njama mbaya, wanakupangia mabaya, na ni kwa sababu ya jinsi mnavyoendelea. Na haya mambo yako kanisani, tuko na mivurugo ingine ya kanisa, ukiangalia si halisi, ni wivu tu. Watu walianza na mchungaji kanisa, nafika mahali wanasumbuka na vile anaendelea, wanapanga njama za kumuondoa, wanapanga njama za kumwangusha, wanampangia njama, na ni kwa sababu ya kuhisi vibaya. Mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, ni vizuri kuombea kuendelea kwako. Ni vizuri kuombea kuendelea kwako. Hivyo vile unaendelea, ombea hiyo. Hivyo vile unaona biashara yako inafanya vizuri, ombea hiyo. Shida tuko nao ni kwamba mpaka ugongwe ndio utaanza kuombea kazi yako. Utachukua muda mwingi kuombea maisha yako kwa sababu maisha yako si mzuri. Utakumbuka kuomba kwa sababu kazi yako inafanya vibaya. Leo nimekuja kukuambia unapaswa kuomba maombi mawili. Unapaswa kuomba maombi ya kushambulia. Maombi ya kushambulia ni maombi ya kupata, maombi ya kutafuta kwa sababu hauna. Omba maombi ya kutafuta, omba maombi ya kupata. Ukimaliza hiyo, unapaswa kuomba maombi ya kukinga, kukinga kenye umepata. Lakini watu wengi ni wazuri kwa kuomba maombi ya kutafuta. Watu wengi ni wazuri kwa kuomba maombi ya kushambulia. Lakini wakishapata, wakishafanikiwa, watu wanajua imekuwa sawa. Sasa watu hawaendelei. Wengi hawaombi maombi ya kuchunga kile ambacho wako nacho. Wengi waombi maombi ya kwamba sasa nimepata kazi, sasa wabadilishe maombi ya kuchunga. Sasa imekuwa hivi. Hiyo ndio imeleta shida. Kwa sababu wakati hukukuwa nayo uliomba sana, wakati ulipata uliacha. Na hapo ndio shida iko. Na asubuhi ya leo nimekuja kusema ni vizuri kuombea vile unaendelea kikazi, ni vizuri kuombea vile unaendelea kibiashara, na ni vizuri kuombea vile unaendelea kipesa, ni vizuri kuombea vile unaendelea kimiradi. Iombee si kwa sababu kuna shida. Hii inaitwa maombi ya protection. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa maombi ya kuchunga. Tulisema ya kwamba wakati mtu anaanza maisha hahitaji ulinzi. Wakati mtu anaanza maisha hahitaji ulinzi. That's why utapata kwamba mtu anaenda tafuta nyumba mahala popote. Wakati mtu anaanza maisha akiwa hana, ukimuuliza unataka nyumba wapi, atakwambia mimi nataka nyumba ya 250, nyumba ya 500. Ataenda kuishi nyumba ambayo hata ukipiga teke inaingia ndani. Kwa sababu gani? Kwa wakati huo hana chochote, hahitaji ulinzi. Yeye yuko katika maisha ya kutafuta. Lakini inafika mahali anapata kazi nzuri, anaanza kukua na pesa, anaanza nunua viti vizuri, anaanza nunua TV nzuri, anaanza nunua vitu vizuri. Mara moja anaanza kutafuta nyumba mahali iko security. Akitafuta nyumba unasikia akiuliza security hapa ikoje? Anatafuta nyumba ambayo iko na mlango ya chuma. Anatafuta kwa sababu sasa anajua sasa niko na vitu kunaweza ibiwa. Hakuna mtu ameambia yeye ataibiwa, lakini sasa anatafuta mahali ambapo kuna ulinzi wa vitu vyake. Mpendwa, katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kihalisi, ukishaanza kukua mtu unahitaji maombi ya ulinzi. Ukianza kuinuliwa na Mungu kivipawa, kwa sababu unapaswa kujua kwamba kuna kukua na vitu, kukua na pesa, na pia kuna kukua na vipawa, talanta watu wako nazo. Unapata kwamba inaanza kuleta mabadiliko kwa maisha yako. Unapaswa kujifunza kuombea vitu vyako. Ombea kipawa chako, ombea talanta yako, ombea vile ambavyo unaendelea, ombea maombi ya ulinzi. Maana ni wengi wakiona hawahisi vizuri, na wewe hauwajui. Haujui ni nani anahisi vibaya unaendelea vizuri. Haujui ni nani anahisi vibaya unajenga. Haujui ni nani. Sasa ombea vitu ambavyo unafanya.
Weka maombi ya ulinzi ya kuzuilia chochote kikirushwa kibaya kisiingie. Weka maombi ya ulinzi, mwenye ataona wivu, wivu yake haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome andiko hili alafu tuweze kuendelea. Kitabu cha Genesis, Exodus chapter 1 verse 7. Inapenda hii andiko kwa sababu inatupatia funzo nzuri sana ya ulimwengu ambao tunaishi kuhusiana na watu walio karibu na sisi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 7 ya kwamba na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. So tayari wako na kitu, walikuwa na uzazi sana. Biblia inasema ya kwamba na wote na wao wakaongezeka mno, wakazidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Angalia hiyo kuhusiana na wana wa Israeli, wanaishi wako sawa, wako sawa, wanaendelea vizuri, waliendelea kuwa na nguvu, waliendelea kuongezeka nguvu, walikuwa na uzazi, walikuwa wanazaana. Kwa hivyo tukiangalia picha ya hawa wapendwa, ni picha ya mtu anayefanya vizuri. Tuko na watu wengi vile ulirudi chini hauwezi ukatuelezea. Tuko na watu wengi vile ulianguka kibiashara hauwezi ukatuelezea. Tuko na watu wengi vile ambavyo mambo ilibadilika kwako hauwezi ukatuelezea. Na tukisimama tutasema sio makosa yako, maana ukianguka kupitia makosa yako utatuelezea. Utatuelezea ni mimi nilijihusisha na ulevi, kazi yangu ikaanguka. Ni mimi nilijihusisha na ulevi, miradi ikasimama. Lakini tuko na asilimia kubwa ya watu hawawezi wakatuelezea vile walifutwa kazi, vile biashara zao zilienda chini, vile walibadilishiwa maisha. Kuna wengi sana hawawezi wakatuelezea. Ni kwa sababu wakati ulikuwa unafanya vizuri kuna vitu ulisahau. Wakati ulikuwa unafanya vizuri kuna kitu ulisahau. Ulisahau kuomba maombi ya kuchunga kenye umepata. Wewe uliomba sana kwa sababu ya kupata kenye hauna. Wakati ulipata ukasahau. Hata Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 ukisoma kuna mambo Mungu anaongea pale. Anaongea anasema, wakati zizi lako la ng'ombe itakuwa imejaa, wakati kondoo ni wengi, wakati utakuwa umejenga, unakula unashiba. Anasema mstari wa 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, usimsahau, maana ndiye aliyekupatia nguvu ya kupata hizo vitu. Wapendwa, mara nyingi wakati hatuna tunamkumbuka Mungu, wakati hatuna tunaomba sana, wakati hatuna tunamkaribia Mungu sana, wakati hatuna tunatafuta maombi sana, lakini tukipata tunasahau Mungu na tunasahau ya kwamba hivi vitu tumepata tunapasa ulinzi. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Ayubu alikuwa na historia nzuri, alikuwa na ushuhuda mzuri, mpaka Ayubu Mungu anamtolea ushuhuda na vile ambavyo alivyo. Ayubu kwa mali alikuwa nayo, kwa familia alikuwa na nzuri, kila kitu ilikuwa sawa. La kitu ya maana, Ayubu alikuwa amewekewa ulinzi. Kuna ulinzi ambao ulikuwa kwa Ayubu, kwa jamii ya Ayubu na kwa mali ya Ayubu. Na tunaona Ayubu anaendelea vizuri, shetani anakuja kuingia kwa nyumba ya Ayubu. Shetani anakuja kuingia kwa boma ya Ayubu, anakuja anapata ni amechungwa, anapata kuna ulinzi. Shetani alishindwa kuingia kwa biashara ya Ayubu, alishindwa kuingia kwa mali ya Ayubu, alishindwa kuingia kwa familia ya Ayubu, maana Ayubu alipotajirika hakumsahau Mungu. Ayubu alikuwa anaenda kanisani, Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa sababu ya vitu vyake. Shetani alikuja akashindwa kuingia. Shetani alikuja akashindwa kuingia, ilibidi aende aongee na Mungu. Na hiyo ndiyo maisha mazuri wapendwa, tunapaswa kuishi, ya kwamba wakati tuko nayo wapendwa, tunahitaji maombi ya ulinzi. Wakati biashara yako unaona inafanya vizuri, hey, ndio sasa ujue unahitaji maombi sana. Wakati unachukua hatua za kimaisha, umeanza kuona barabara yako inaenda vizuri, tafadhali maombi ni nyingi. Maombi ni nyingi. Wacha tu kupokea congratulations nyingi.
Pokea congratulations, na out of congratulations pia sema ninalinda, ninaombea mali yangu. Sasa tumeona picha ya wana wa Israeli vile wanaishi vizuri na wanaendelea vizuri, lakini kulikuwa na mtu katikati yao. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri. Tunapaswa tuelewe, wakati tunafanya vizuri kuna maroho ambayo huinuka. Wakati biashara yako inafanya vizuri kuna maroho huinuka. Wakati unaendelea na miradi kuna maroho huinuka. Biblia inasema mstari wa 7 tumeambiwa vile wana wa Israeli wanafanya vizuri. Mstari wa 8 tunaambiwa mamlaka ambayo imeinuka. Wapendwa, wakati hufanyi vizuri katikati ya watu walio karibu na wewe hakuna kitu itainuka kinyume na wewe. Lakini wakati mambo yako inaanza kwenda vizuri, wakati unaanza kufanya vizuri, katikati ya watu walio karibu na wewe ndio kunainukaga roho ya wivu, ndio kunainukaga roho ya kuhisi vibaya, ndio kunainukaga mtu anaanza sumbuliwa na kusikia mazuri juu yako. Unabadilisha simu, maana mambo ikianza kwenda vizuri lazima ubadilishe simu. Mambo ikianza kwenda vizuri lazima ufanye maendeleo. Mambo ikianza kwenda vizuri lazima ubadilishe nyumba. Wale walio karibu na wewe, hapo ndipo maroho huinuka. Na ndio leo nimekuja kusema mambo yako ikianza kwenda vizuri, badilisha maombi, anza maombi ya ulinzi. Anza maombi ya ulinzi. Mimi nimekujiwa na watu wakiniambia, "Pastor, niombee." Nini mbaya? Mzee wangu alienda kuleta gari, hakufika, alipata ajali. Iko na mwingine namjua, alitoka Kericho kwenda kuleta gari nzuri sana. Hapa hapa tu kwa Michael, hapo tu ndiye aliangamia hapo. Hapo kwa Michael. Gari ilipata ajali. Yeye ako hai na ako mzuri, lakini gari ilikuwa written off. Ilienda kabisa. Hiyo maneno yake ikaisha. Tuko na watu wangapi? Ajali ni mingi. That's why unaonaga Friday, Saturday, Sunday. Hii barabara zinakuwaga na mambo. Maana Friday utapatana na magari mapya yakitoka Mombasa. Hapo ndio ajali ni nyingi. Ajali ni nyingi. Ni nini? Kuna mtu alishajua unaenda kuleta gari, naye ameenda ameshughulika, hautafika nayo kwa boma. Mstari wa 7 tunaambiwa vile wana wa Israeli wanafanya vizuri. Mstari wa 8 tunaambiwa kuna roho imefanya nini? Nataka uangalie hiyo, tutaendelea kesho. Mstari wa ngapi? Wa 7. Wanafanya vizuri. Biashara inaendelea vizuri. Kazi inaendelea vizuri. Pesa inaendelea vizuri. Unajua pesa ikiwa kuna kaamani, eh? Kuna amani mtu anakuaga nayo sasa, hausumbuliwi, unajua nyumba nitalipa, unajua chakula tutakula. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilikuwa hivyo, verses 8 inatokezea, kunainuka. Unafanya nini? Kukainuka mfalme. Wapendwa, tunapaswa tuelewe ya kwamba kuna maroho ndio ya kufinyilia watu, kama roho ya Farao. Roho ya Farao ni ya kukuzuilia kutoka kwa shida. Roho ya Farao ni ya kukuzuilia kukuwa na kazi. Roho ya Farao ni ya kukuzuilia kukuwa na pesa. Hiyo ni ya upande hiyo. Na nakwambia hapo watu wanapigana vita. Wacha nikwambie hiyo sina shida. Hata tuhitaji ku encourage watu because kila mtu anapigana atoke chini. Ni kweli ama ni uongo? Hauhitaji kuambiwa, si ndio? Hakuna mtu anahitaji kuambiwa. Kila mtu anapigana tuende juu. Kila mtu anapigana biashara iende juu. Kila mtu, hakuna mtu anataka kukaa chini, kila mtu anapigana. Sasa wakati kila mtu anapigana tutoke, roho ya Farao, hizi ni zile maroho za kupigana na wewe. Hautoki kwa shida, hautoki kwa magonjwa, hautoki kwa kung'ang'ana, hautoki kwa umaskini, hautoki. Hiyo vita kila mtu anapigana bila kuambiwa, na hiyo hakuna mtu atakuita, utakuja mwenyewe kupigana. Lakini shida ni kwamba ukifika verses 7, Farao ulishashinda Farao, si ndio? Si umeshinda Farao? Si umeanza biashara? Si umeshinda Farao? Si pesa imeongezeka? Si umeshinda Farao? Mambo inabadilika. Umeshinda Farao, unaendelea vizuri. Sasa shida ni ile tunasahau ya kwamba tuko na Exodus chapter 1 verses 8. Kuna pia roho za kufanya nini? Za kuinuka sasa, kuhakikisha watoto hawasomi, kuhakikisha haitakuwa sawa, kuhakikisha mambo haitakuwa sawa. Na ndio tukasema ya kwamba tukimaliza kupigana vita ya kupata, tupigane vita ya kulinda.
Ukimaliza kupigana vita ya kufanya nini? Ya kupata. Pigana vita ya kufanya nini? Ya kulinda kenye umepata. Ni nini umepata? Iombe yake. Baba, katika jina la Yesu. Maandiko nasema Ayubu alikuwa anatolea watoto wake sadaka. Alikuwa anatolea watoto wake sadaka. Kwa sababu alikuwa hataki kuwapoteza, alikuwa hataki uende vibaya, alikuwa anasema Mungu, pengine kuna makosa wamefanya, hao watoto nawapenda. Alikuwa anatolea sadaka. Hata shetani alipovamia, Ayubu alishinda. Ni vizuri tujifunze kutolea vitu zetu sadaka. Kwa sababu gani? Ni sadaka ya ulinzi. Baba, ninatoa hii sadaka kwa sababu ya kazi yangu. Kwa nini sitaki kupoteza hii kazi yangu? Maana ninajua adui anazunguka kupiga kazi. Maana Mungu, mahali nimefika, sijui ni wangapi wananionea wivu. Daudi akasema, adui zangu ni wengi kushinda nywele ya kichwa changu. Na leo nimekuja kuambia hakuna uniform ya adui. Hakuna uniform ya watu wenye wivu. Hauwezi ukajua watu wa wivu wanakaa hivi, wanakaa hivi, wanakaa hivi. Watu wa wivu wanajua kupretend. Watajifanya vizuri ni warafiki wazuri, na ni wao wanakupiga, ni wao wanakukula. Nilikwambia kuna MP aliuawa, sijui kama ni kweli, lakini kulingana na mitandao anaitwa Ong'ondo Were. Ni yule alishutiwa, si ndio? Steps zake zote nafikiri tulielezewa ilikuwa ni yeye na bodyguard wake. Vile alienda mpaka akabadilisha gari, tukaona akachukua gari kadogo. Kumbe it's like bodyguard wake ndio alikuwa anafanya nini? Ako kwa hizi njama zote. Kulingana na vile kulikuwa kunasemekana ni bodyguard wake, sijui na kina nani walipanga hizi njama zote mpaka akashutiwa. Baada ya kushutiwa, watu wa media ni wakali pia wao. Walienda kuchukua aki hiyo bodyguard vile alikuwa analia bwana. Ni mwanaume mkubwa na mwili mzito, aki alilia. Alilia, kumbe alikuwa anajificha. Kumbe ni yeye. Kumbe ilikuwa ni yeye. Because unashangaa hata siku hiyo huyu jamaa nafikiri alikuwa amejua life yake is in danger. Hakukuwa anaenda na gari kubwa, alishutiwa akiwa kwa gari kadogo. Alienda, tunaona anaenda bank nini nini, akawacha hiyo gari akachukua hivyo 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 hivyo, akiwa tu na bodyguard. Ni nani anaweza kuwa anamjua vizuri? Ni bodyguard wake peke yake, maana lazima aende na yeye. Aki vile alikuwa analia, alilia kilio cha uchungu. Unalia kilio cha uchungu na ni wewe. Ni wewe hapa. Saa zingine Mungu akusaidie uangalie mtu mwenye anakupea pole vizuri sana. Saa zingine tunafaa kuangalia vizuri. Huyu mwenye anakupea pole vizuri mpaka ana sacrifice aende kazi yake. Saa zingine ni vizuri pia kumwangalia vizuri. Anaweza kuwa hiyo defense anajiwekea asionekane ni yeye. Kumbuka leo namalizia nikisema kumbuka kuna Exodus chapter 1 verse 8. Na verse 8 itakuja kwa sababu ya verse 7. Mtu maisha yake yanafanya vizuri. Kila mara ukifanya vizuri popote, ujue verse 8 itakutendekea. Kuna roho itainuka. Kuna roho itafanya nini? Kuna roho tu itainuka. Na hilo tumesema hainuki kutoka mbali, inainuka kutoka kwa wale watu tulio pamoja na wao. How are we going to overcome this? Kwa mambo mawili. Ni vizuri tujifunze kutolea vitu yetu sadaka, na pia ni vizuri tujifunze kuomba maombi ya ulinzi. Baba, ninaombea pesa zangu. Baba, ninaombea kazi yangu. Baba, ninaombea familia yangu. Baba, ninaombea. Wapendwa, tutashinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So wiki hii haya ndio mambo tutakuwa tukichunguza. Tutakuwa tukichunguza verses 8 and verses 7. Alafu angalie uko wapi. Uko bado Misri unapigana vita ya kupata ama ushafika mahali? Ni vizuri tuombe na tuchukue muda wa kuombea kenye tayari tuko nayo. Bwana asifiwe. Ni vizuri pia tuombee pahali tumefika na kenye tumefika nayo. Tuanze kuiombea ulinzi ili mtu akirusha mshale hautafanya nini? Hautafaulu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, nataka uinue mikono yako, mwambie Mungu asante kwa kunisaidia kupata kile ambacho nimepata. Mwambie Bwana asante kwa kunisaidia kupata kile ambacho nimepata katika shika bora zanda. Mwambie Bwana asante kwa kunisaidia kufika mahali nimefika. Mwambie Bwana asante kwa kunisaidia kupata kile ambacho nimepata Asante Bwana kwa kunisaidia kufika mahali nimefika. Asante Bwana Yesu, mahali nimefika ni mkono wako, mahali nimefika ni mkono wako, mahali nimefika ni mkono wako, mahali nimefika ni nguvu zako, mahali nimefika ni nguvu zako. Mami Bwana, asante kwa kunisaidia kupata kile ambacho nimepata. Ninaiombea wiki hii, ninaombea nilicho nacho, ninaombea nilicho nacho Baba. Ebeneza Mungu wangu, mahali nimefika ni wewe Bwana. O Mungu wangu, mahali nimefika, o Ebeneza Mungu wangu, mahali nimefika ni wewe Bwana. Ebeneza Mungu wangu, mahali nimefika, o Ebeneza Mungu wangu, mahali niko ni mkono wako. Ebeneza Mungu wangu, mahali nimefika ni wewe Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakutangaza. Baba tunaomba neema ya kuomba wiki hii tunapoombea vitu vyetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa ya kwamba shetani alikuja kuondoa, alikuja kuharibu na kuua. Baba, wiki hii tunatangaza chochote tulicho nacho hataweza kuangamiza kazi zetu, pesa zetu na maisha yetu katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wa baraka na utukuzwe Mungu wa amani, na ni katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, sema amina. So Mungu akubariki sana. Tafadhali tukutane nawe jioni, tukutane nawe kesho tunapofanya maombi haya katika jina la Yesu. Natumai umeweza kushare video hii na pia umeweza kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire, wa kanisa la Winners Celebration Center. Nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe kutoka kwetu hapa, tunasema uwe na siku ya baraka.